Watu wengi wamezoea uzoefu wa uelewa na sio uelewa wa uelewa. Uzoefu wa uelewa hauhitaji kufikiri, hauhitaji kuhoji, unahitaji kukariri na unahitaji kuzoea. Kwa hiyo watu wengi wamezoea. Sasa leo nitaeleza mambo matano ambayo yanafanya watu wengi wawe na uzoefu wa uelewa badala ya uelewa wa uelewa. Mambo haya ni mambo msingi sana, watu wamekuwa wakizungumza na wakiulizana, lakini wamekuwa wakijibu uzoefu. Yaani watu wengi wanapojibu maswali haya huwa hawashughulishi akili, wanashughulisha kumbukumbu zao, wamekariri nini. Jambo la kwanza, watu wengi ukiwauliza unaitwa nani, wanataja majina yao. Mimi naitwa fulani bini fulani. Let's say ukimuuliza mtu wa kawaida unaitwa nani, atasema mimi naitwa Kaptura Kiatu, kwamba hilo ndio jina lake. Unaona? Sasa nimetolea mfano purposely. Kwanza sikiliza jina Kaptura Kiatu, alafu jenga imagination. Kaptura Kiatu, yani mtu aliitwa Kaptura Kiatu. Waliomuita walikuwa na maana hiyo. Kaptura pengine ina maana na hiyo kiatu ina maana, lakini mtu huyu anayejibu naitwa Kaptura Kiatu, kiuhalisia ni kwamba hajajibu swali aliloulizwa, ila amejibu uzoefu aliyozoea. Yeye mwenyewe hajawahi kujiuliza anaitwa nani. Na hii ni watu wengi mnakuwa mnajibu unaitwa nani, unajibu Kaptura Kiatu. Umeona? So ukweli ni kwamba unapojibu jina lako katika peho za juu za uelewa, maana yake umetaja herufi unazotambulika kwazo. Maana jina lako ni taswira ambayo imefichwa, ni taswira picha zilizofichwa katika herufi. Kila herufi katika upeo wa juu wa uelewa ina maana, na zile herufi zinazobeba jina lako zinabeba imagination, taswira ya kile ambacho unavikwa. Kwa hiyo jina ni kama vazi la herufi mtu unalovikwa ili uweze kutambulika kwenye masikio na macho na kumbukumbu za watu. Sasa unapotaja jina lako ni Kaptura Kiatu, maana yake ni kwamba haujajibu swali uliloulizwa. Umerahisisha majibu, lakini sio jibu la swali uliloulizwa. Sasa nijaribu kupasua uelewa wako kidogo. Katika upeo wa juu wa uelewa, baadhi ya majibu ni kama yafuatayo. Unapoulizwa unaitwa nani, usitaje herufi za jina lako. Kwa nini? Unaitwa nani? Ukweli ni kwamba unaitwa nafasi inayotafuta kujitambua. Wewe unaitwa nafasi inayotafuta kujitambua. Wengi mnaita nafsi, ila katika upeo wa juu wa uelewa tunasema ni nafasi inayotafuta kujitambua. Kwa hiyo unaposema unaitwa Kaptura Kiatu, maana yake umesitisha kutafuta kujitambua, umefika kwenye kikomo cha uelewa wako. Lakini unapogundua kwamba, unapotambua kwamba unaitwa nafasi inayotafuta kujitambua, utagundua kwamba jina lako sio herufi, bali ni hadithi iliyojitunga kila siku au inayojitunga kila siku. Kwa hiyo ukisema naitwa Kaptura Kiatu, maana yake ni kwamba umesitisha kutafuta kujitambua, alafu kingine umesitisha hadithi inayojitunga kila siku ndani yako. Umeona bwana? Alafu unakuwa umesitisha kuelewa kwamba wewe jina lako ni wimbo usio na mwisho ambao ulimwengu unatakiwa kuuimba unapoitwa. Umeona? Jina lako ni wimbo usio na mwisho ambao ulimwengu unatakiwa kuimba kila unapoitwa. Ndio maana mmesikia huko kwenye dini kwamba wazazi wenye akili wanawapa watoto majina mema. Sasa unaposema mimi naitwa Kaptura Kiatu, maana yake umesitisha kujitambua, alafu umesitisha hadithi yako inayotakiwa kujitunga kila siku, alafu umesahau kwamba jina lako ni wimbo ambao ulimwengu unauimba kila unapoitwa. Ndio maana hautakiwi tu kuita mtu jina au kujiita majina. Jina lako ni wimbo. Ndio maana kuna majina mengine mtu akitaja jina lake lina ukakasi. Unaitwa nani? Naitwa Masumbuko. Unasikia hicho? Hebu niambie hapo ukisema unaitwa Masumbuko. Masumbuko yani jina lako ulimwengu unaimba nini? Lakini sikia mtu anasema naitwa Diamond Platnumz. Unasikia nini kinaimbika hapo kwenye imagination yako? Diamond Platnumz.
Sio, umenipata? Kwa hiyo utagundua kwamba unaposema naitwa Kaptura Kiatu au naitwa Masumbuko, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe mwenye jina hauna akili timamu za kuelewa kwamba kile unachojitaja hakina maana. Umeona? Hakina maana ila umekizoea. Umeona? Alafu kingine ni kwamba watu wengi hawaelewi kwamba kuitwa jina maana yake ni kwamba unaitwa kile unachokuwa na kile unachopaswa kuwa. Swali, Kaptura Kiatu, je, unakuwa kaptura au unapaswa kuwa kiatu? Sasa unapotaja jina lako lazima ujue kwamba unapoulizwa unaitwa nani, wakati unataja jina lako ujue kwamba unataja kile unachokuwa, vile ulivyo na kile unachopaswa kuwa. Na kingine unatakiwa kuelewa kwamba jina lako halipo kwenye midomo ya watu. Umeona? Bali linaishi kwenye uelewa wa ukweli na nyota za hatima yako. Umeona? Kwenye uelewa na kweli kwa nyota za hatima yako. Labda nikisema hivyo mtakuwa mnanielewa. Au naweza nikasema jina lako halipo kwenye midomo ya watu, bali lipo kwenye kiini cha ardhi na ukweli wa nyota za hatima yako. Umeona? Ndio maana unapoenda kwenye mambo ya kilimwengu, kujifunza zaidi mambo ya kilimwengu, wakati watu wanapewa majina, lazima ardhi ihusike na lazima jua, mwezi na nyota vihusike. Msiseme ni maneno yangu ya kutunga. Angalieni picha za muungano wa Tanganyika na Zanzibar, mtaona ardhi zimehusika pale. Ni vile hazijaonyeshwa zingine, maybe ardhi baada ya kuhusika ndio vikatoka jua, mwezi na nyota kutoa jina linaloitwa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo unapoulizwa unaitwa nani, unatakiwa kuelewa haya niliyoyasema kwamba hauitwi herufi za jina lako. Usitamke herufi za jina lako. Wewe mwenyewe unatakiwa kuelewa unaitwa nani, sio herufi za jina lako. Sasa unapotaja naitwa Kaptura Kiatu, unataja uzoefu uliozoea kwenye herufi za jina lako na sio uelewa unaopaswa kuelewa kwenye upeo wa juu wa uelewa. Anyway, hii falsafa ni kubwa sana, lakini kwa kifupi unatakiwa uelewe hayo machache ambayo nimezungumza. Katika hayo niliyosema, hebu donoa donoa, utaona ni nini unapaswa kula. Mimi sitaki nikulishe, nataka udonoe donoe, usikilize kwa makini. Udonoe udonoe udonoe, usikilize kwa makini, and then utapata jibu kwamba ni nini ambacho unapaswa kuelewa katika haya niliyozungumza. Kingine unapaswa kuelewa kwamba jina la mtu sio maneno yanayotamkwa na kuitika. Umeona? Bali ni kivuli cha nafasi yako kinachoonekana kwa macho ya walio na macho. Si umeelewa concept? Jina la mtu sio maneno, bali ni kivuli cha nafasi yako, au ile mnaita nafsi au mnaita roho, roho yako. Umeona? Ni kivuli kinachoonekana kwa macho ya walio na macho. Elewa concept niliyosema, macho ya walio na macho. Kwa hiyo jina lako haliwezi kuonekana kwa watu wenye macho yasiyo na macho, ila litaonekana kwa watu wenye macho yaliyo na macho. Yanaonekana kwa macho ya walio na macho. Unajua, unaweza ukawa na macho lakini hauna macho, ila kuna watu wana macho ambayo yana macho. Kwa hiyo jina lako linapotajwa unaonekana kwa wenye macho walio na macho, kwa sababu ni kivuli kinachokuwakilisha. Kwa ndio maana mara nyingi nasema mzazi, unapoita mtoto jina, usiite tu mtoto jina. Ita mtoto jina ukijua kwamba huyu mtu unamtengenezea kivuli cha nafasi yake au nafsi yake kama wengi mlivyozoea, au roho yake. Kwa hiyo usiite tu mtoto jina kwa sababu bibi yako alikufa, akawa anaitwa Meza Madubwasha, basi na wewe ukizaa mtoto aitwe Meza Madubwasha. Lazima ujue kwamba jina ni kivuli cha nafsi au nafasi au hiyo mnaita roho, ambacho kivuli hiki kinaonekana kwa macho ya walio na macho. Ndio maana nimekuambia rejelea picha za muungano, utaona ardhi lazima ihusike na Na sio tu muungano, rejelea picha zote za mambo ya uhuru. Vitu hivi ninavyovisema hapa vimehusika. So watu wa kawaida ni ngumu sana kuelewa, lakini hiki ndicho unachopaswa kuelewa wakati unaulizwa unaitwa nani. Hauitwi shortcut. Kaptura kiatu, no, that's a shortcut answer. Umeona bwana? Lakini unapokuwa na uelewa na upeo wa juu wa uelewa, unatakiwa uelewe kwamba hauitwi shortcut, unaitwa haya niliyoeleza hapa. Sasa we mwenyewe kuanzia leo utakuwa na majibu kwamba unapoulizwa unaitwa nani, unatakiwa kujibu nini. Hiyo nisikujibie, ni swali na kuachia uendelee kuchakata akili yako. Akili zenye akili wenye hakika hawafi. Twende swali la pili.